Badman
Niambie.
ni ngoma ambayo imefanya vizuri of course, na ni ngoma ambayo kama ndo umerudi hivi, kwa sababu kuna kipindi tukawa tupo kimya, wakarudi na ile ngoma Badman of course, na inafanya vizuri kwa sasa hivi.
Yeah.
Na leo tumekuja kuifanya performance katika usiku wa Harmonize, usiku ambao ameweka special kwamba anatamani kufanya show na wasanii wote ambao waliimba nao. Ni kitu gani ambacho Harmonize aliplani kwa wasanii ambao amefanya nao kazi katika usiku wa leo?
Yeah. Yaani kitu ambacho nimekipenda, wasanii mara zote tulikuwa tukija kwenye show kama hizi hatulipi. Leo hii Harmonize ametulipisha kila meza milioni 2, yani ametisha. Yaani hiyo ni kitu kizuri kwa sababu next time na mimi nikiandaa show yangu Harmonize atalipa, yaani watu wote watalipa. Kwa point kubwa ni kwamba watu wanatakiwa tusapotiane wenyewe. Milioni 2 sio kitu kwa watu kama kumsupport Harmonize. Kwa hiyo tumeperform na pia kwa sababu wewe katika tushirikisha alitusaidia vitu vingi. Akwambie hela, akwambie nini, lakini at the end unabidi na wewe msupport. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba tumenunua meza ya milioni 2, mmoja familia yangu, tumeenjoy, at the end tunarudi nyumbani. Sio kitu.
Unafikiri hili swala liwe endelevu au kwa sababu amefanya Harmonize tukifanya wengine tutakuwa tumeiga?
Aliendelee. Yaani tatizo nikwambie, wasanii tuko ngapi? Tuko wengi. Kwa wasanii tukisema tusapotiane, mimi leo nimemlipia meza milioni 2. Kesho nitamlipia mtu mwingine milioni 2. Kesho kutwa nilipiwa mimi milioni 2. Kwa hiyo tukisapotiana tunapata. Kwa kitu kikubwa tusapotiane wenyewe kwa wenyewe. Yaani mimi nimependa, yaani ninavyoniambia tu kama mwanangu hata usinilazimishe. Na hii ni system ambayo inabidi tuiendeleze. Yaani Harmonize amegundua kitu kizuri ambacho tunataka tukiendeleze sisi kama sisi.
Ndio. Ni ngoma ambayo mlitoa single and then ni ngoma ambayo ilionekana tena kwenye album ya Made for Us ya Harmonize, na pengine kwa sababu ile ni ya kwake, maybe sasa kuna ya kwako ambao pengine tutaitegemea mwaka 2023 kati yako na yeye.
Yeah. Ili yangu Badman is mine. Kwa hiyo ni ngoma yangu mimi nimemshirikisha na Harmonize na nitamshirikisha tena. Maana kata na kununua meza nikamsikiza bana bana. Bana nunua meza hii bana, verse nyingine bana. Kwa hiyo amesema fresh tu verse nyingine. Kwa hiyo maana point kubwa ni kwamba tunaua ngoma nyingine, sio kesi.
Kwa mwaka 2023 tutegemee kuna big collaboration another one.
Ile kuna vitu vingine, kuna vitu viwili. 2023 au inaweza kawa hii kama hajageuka tukatoa ngoma hiyo.
Sawa.
Yeah.
Sawa, ni kitu kizuri pia kule katika mpando wa soka kidogo ni kutoka kupeleka kwenye soka mzee wangu. Mmemleta Ntibazonkiza pale sasa hivi mna plani gani?
Ah, we. Yaani mimi dream zangu, mimi natuma za mshikaji wangu sana. Nimetamani yani awepo Simba kwa sababu naona mchango wake. Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri sana.
Simba damu.
Kwa point kubwa ni kwamba nilikuwa na dream, nilikuwa namuombea bila yeye kujijua kama anaombewa aje Simba, na amekuja Simba. Na mimi nakwambia hivi, utaona mabadiliko makubwa sana. Yeah. Jamaa ana assist, akicheza maana mzuri, akicheza namba 10 mzuri. Kwa ni kitu kikubwa kabisa. Sasa tuna maana ambaye ana pasi za mwisho. Kwa hiyo Ntibazonkiza na mtu mzuri ambaye anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi.
Sawa. Combination yako na Kontawa tumeona inafanya vizuri sana kwenye ngoma mbili ambazo umefanya kwa pamoja.
Yeah.
Unauona wa aina ya uimbaji wa Kontawa unaenda kuipa taswira gani na ukubwa gani mziki wa hip hop Tanzania?
Kontawa ni mtu mbaya sana. Kontawa anajua kuimba, anajua kutunga. Kontawa ni mdogo wangu ambaye nataraji kumsupport kwa asilimia kubwa sana ili aje kufikia malengo yake anayofikia. Tajiri, uko poa? Ah, nashukuru. Umeona bwana? Ah, pamoja bwana. Kwa point kubwa. Asante bosi wangu.
Hongera sana.
Asante bosi.
Naona shemeji alifurahi kuliko wewe ulivyokuwa.
Ah! Umeona bwana? Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba Kontawa ni msanii mzuri na anahitaji support kubwa ya wananchi. Wananchi, mimi nimemtambulisha Kontawa, lakini natamani kuona Kontawa anafika malengo ambayo yeye anahitaji pia. Kontawa ni msanii mkubwa na msanii mzuri sana. Ana vitu vingi ambavyo mnafikiri Tanzania hajaviona kwa muda sasa hivi, lakini wataviona soon. Yeah.
Bana Legend, mimi nikuache ukapumzike, nimefurahi kupiga story nawe.
Baba pia nimefurahi ku machache ndio ila kitu kikubwa ni kwamba Harmonize kutulipisha sisi milioni 2 ni kitu kizuri.
Bwana usimchoshe sana jamaa akifanya kazi kubwa sana. Naomba choshe jamaa.
Habari, hii ni Bongo 24 na hiyo ndio na huyo ni Tunda Man, mtu mbadi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni the house of all exclusive stories. Ciao, till next time. Oi.